Teachers from Mashuru area in Kajiado East held a special prayer gathering following a recent wave of school arson incidents that hit some schools in the area. Led by Kajiado KNUT Secretary Eric Kolingo, the teachers called for enhanced security measures in schools to prevent further destruction of property and ensure a conducive learning environment for students. The educators also urged the government to increase capitation funding to schools, saying the current allocation is insufficient to effectively support learning, school operations, and the growing needs of education institutions.
Changamoto nyingi sana. Wengi wanakaa mbali na maboma zao, na hata mahali wanakaa shuleni, wengi saa zingine hawana manyumba ya kulala ambayo ni nzuri, wengine hawana hata network, stima, maji, lakini wanazidi kutengeneza njia ya kuishi pale.
Hii mambo ya kusema ya kwamba walimu hawaja upload, the ministry, the government must be serious in what they are doing. They must provide enough resources to deliver quality education. Wasipo release enough capitation kwa mashule, hakuna vile principal, head of institution watapea watoto lishe bora.
Kuna tofauti kubwa sana ya nyumbani na shuleni. Watoto kuna vyakula wanakula nyumbani na shuleni, manake githeri hiyo ndio tunalisha watoto wetu. Ambaye ametoka kwa nyama na chapati anarudi katika ile chakula kila siku. Sasa mimi naomba serikali tuangalie mambo ya capitation kwa sababu walimu wakuu wanaumia.
Now, Housing Principal Secretary Charles Hinga has dismissed as false claims by a section of the